Azam wanaingia katika mchezo huu mgumu kweli kweli baada ya kutoa kipigo kizito mno dhidi ya Malimau. Ilikuwa tarehe 9 ya mwezi wa 9, ni 9 Disemba, siku ya uhuru wa Tanzania, dakika ambazo hupaswi kumtuma mtoto dukani. Nikwambie tu ya kwamba mshindi ambaye atapata ushindi katika mchezo leo anakutana dhidi ya Mapinduzi ya kule jijini Mwanza, ambao wao waliwatoa Polisi Katavi baada ya sare ya bila kufungana. Hatua ya mikwaju ya penalty ilikwenda kuamua ambaye atakwenda moja kwa moja kukutana naye. Ni kipi ambacho kitakwenda kutokea? Ni hadithi na simulizi ambayo huwezi kuimaliza mpaka kutimu kwa dakika zote 90. Matangazo jadidi kabisa. Abdul Wajih ndo ambaye mwamuzi wa kati, Sudi Hussein atakuwa akisaidiana naye. Nini kinakwenda kutokea? Mandhari nzuri kweli kweli. Kikosi cha Azam kina mabadiliko na kile ambacho kimemaliza katika mchezo uliopita. Ile siku na tarehe kama ya leo walikutana Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Daniel Johannes Mgore akiongoza kikosi, lakini Fadhili Mwenye Mvua kwenye eneo la ulinzi kwa maana ya kocha mkuu wa Azam Daniel Cadena yupo kwenye benchi la ufundi. Melis Medo, kocha wa zamani wa Coastal Union ya Tanga. Naam. Salamullahi alayka bimaratan ukhra, na kualika tena kwa chata na tamwa, kwa kufurahishwa na kupendezwa. Nina furaha bojobojo kukuletea matangazo haya mubashara kabisa. 1 2 3, ingiza mpira mrefu ndani kule, namna gani Idi Sulemani Ali Nado, kile ambacho kinatokea. Na hizi ndio nyakati ambazo unaweza usiamini kinachotokea na ukasadiki kile ambacho unakisikia. Nzuri sana Zidane Salmini Dihoza, pasi ya kupenyeza Zidane Ali, cheza na Steven Sey, Sey na Mali, fanya haraka kucheza ule mpira licha ya kwamba alikuwa kwenye msitu. Tupwa Edward Charles Manyama, Dube Prince, Pumelelo, kata mpira utamu ndani, cheza uzuri mlinda mlango bado kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Ndala Isa Aliyu Ndala, bado yuko na Mali Bajana Prince, haya ta uzuri Nado, cheza uzuri sana mlinzi ule Iddy Nado alikuwa anatazama lango uzuri kweli kweli, tazama Fadhili alipokuwa na Amani Peter Kiata, ni Amani Peter Kiata Jamupe kamba alikwenda akajezo. Yanga weka kona nzuri ndani, inachezwa na utosi. Oh! Imekaa kwenye neti. Ni Edward Charles Manyama anawatanguliza Azam dakika ya 10 ya mchezo. Zimetosha kutangulia. Tamwambia nini? Mlinda mlango amebaki akiduadua tu. Mpira umekwenda moja kwa moja kwenye neti. La haula! Hii ni sawasawa na kusema baba mkwe ameahidiwa mahari kwa hela ya kukopa na si pesa taslim. Shati la kuombea kazi limeingia madoa. Mpira umekwenda kukaa kwenye neti. Mlinda mlango Idris Abdullah akifu Arnold Joseph Martin, imeachwa utamu tena. Salmin Idi Hoza Martin ilipambana tena. Malima Triple M Muhsin Makame Malima ana level scoreboard dakika ya 17 ya mchezo. Kama dubwi la asali limeingia ndimu vile, alipiga shuti la mbali kweli kweli, ni kombora la masafa marefu. Muhsin Makame Malima, what a shot! Unacheza kwenye neti. Idris anautazama tu ule, unazama kwenye kamba, ulimgonga ule mpira Daniel Amoah, na moja kwa moja mpira ule ukabadilisha mwelekeo. Shuti la Muhsin Makame Malima, Makame, Makame.
1-1. Salmini Dihoza. Sopu. Sopu! Cheza uzuri sana mlinda mlango. Kona. Alitandika ile Abdul Khamis Suleiman Sopu. Akacheza uzuri Daniel Johannes Mgore. Lianga na kona. Cheza bado namna gani, mwamuzi anasemaje? Sema mpira uliguswa kwenye mkono na Malikundoye. Wakijaribu kutafakari jambo. Na hawa ni mashabiki wa Azam FC ambao jukumu lao kubwa ni mewekwa tena utamu. Sopu fanyiwa madhambi, pengine ni busara tu ya mwamuzi ndio itamlinda, lakini tayari ameshatoa kadi ya njano kwenye mfuko wake. Ana Idi Suleiman Ali Nado. Kwenye engo hii utaona alivyokwenda. Haku Lianga mimina mtungi ndani. Edward Charles Manyama safari hii mpira umekataa kuingia kwenye wavu. Safari hii amechagua kuvaa jezi nambari 4. Wekwa cross ndani, Matata, nafasi oh! Magonga besi la mpira umerejea tena kwenye kamba ule mpira. Daniel Amoah ulipigwa mpira ukala chuma ule. Daniel Amoah kumba kumba akaukumba ule mpira akatia kwenye neti akiandika bao la pili. Ule mpira ulikuwa una mazonge mazonge kweli kweli. Mashabiki sasa waliovaa magunia wanachizika. Tazama mpira ukaenda ukacheza kwenye besela. Angalia hii, pigwa utosi wa maana kweli kweli na Mgadafi Prince Dube Mpumelelo. Amoah akasema usinitanie wewe, akausokomeza mpira kwenye kamba. Ngoma ilikula chuma ile. Ukisikia mpira umekwenda kucheza kwenye mtambaa panya ama besela, ndio ile. Azam wanatanua uongozi tena, mabao 2-1. Kadena amenyanyuka, naamini amefanya Iddy Nado. What a touch! Nado na mali, pasi ya kutambariza Manyama, namna gani bado tena. Oh, mkono nje ule mpira, kona. Ah! Cheza mpira uzuri sana Abubakar Mfaume Ngalema. Yalikuwa ni mazonge na tafrani kweli kweli. Hizo ikiondoka. Meko ndani, anakataa uzuri sana Muhsin Makame Malima, bado nafasi kwa Azam. Ya 2 3, kona ndani kule, anakamata uzuri mlinda mlango, mwili wake umekwenda nje dimba. Tazama, alikwenda akaunyaka ule mpira, alikwenda juu kama mkizi hivi, kakasi ndani kipande cha mti. Wao, marhaba hiyo. Nimeipenda harusi. Imewekwa ndani, mpira uzuri ndani, mgani bado kana kuondosha mpira. Abubakar Ngalema tiwa mpira ndani ule sasa. Muhsini Makame Malima alishajenga kibanda, aliunao mpira ya Makame, Makame, ah, Makame we. Mwamuzi anasema ni madhambi yale, kibendera kimetikiswa. Huyu Amani, huyu Justin Omari Bilali ana kadi ya njano na mwamuzi anamwambia una kadi ya njano, sitaki mzaha. Waamuzi mara nyingi utasikia nakuheshimu, nakuheshimu. Haki kwa kitendo cha kiungwana. Lianga iko chini, mwamuzi anasema twende. Emmanuel Joseph Martin amefanyiwa madhambi. Hii ni kadi nyingine ya njano ambayo mwamuzi anaitoa kwenye mfuko wake. Kwenda kufanya Salmini Hoza anachanja mali upande wa pili kule sasa, Abubakar Mfaume Ngalema, amkeni amkeni, imewekwa ndani, Steven Sey kwenda nje ule mpira. Dodoma Jiji namna ambavyo wanatengeneza mipango utawapenda. Ujengezi wa mashambulizi yao, mipango yao, mikakati ya Vanish Nado piga pasi ya kupenyeza Manyama, iza mpira mzuri ndani kule namna gani? Oh, bado Prince Dube kama alifumba macho hivi. Biza au pakacha imewekwa ndani nafasi hiyo, Zidane Sereri, penalty amefunika.
Maguu 12 ya mtu mzima. Umepata wasiwasi, hebu tuitazame kwenye engo hii. Anachosema mwamuzi ni kwamba ulinaiwa mpira kwenye mkono. Malikundoe aliucheza mpira kwenye mkono. Hapo ngoja tuone. Mpira ulikwenda kugusa kwenye mkono. Asante Prof. Fanya kazi kubwa kweli kweli. Na kipyenga cha mwamuzi kikasikika. Zidane Ali Sereri, mpira ukaenda ukacheza kwenye mkono. Tuitazame engo hii tena. Kwa tafsiri mpira Steven Sey. Sey ni Idris. Haya. 1 2 3. Steven Sey. Sey! Umeota mbawa. Umekwenda juu ya lango. Unakatiza maeneo ya Mbagala Mbagala kule Zakim. Hamini. Mazonge bado yanawazonga Dodoma Jiji. Ukijumlisha na penalty za kwenye ligi kuu. Hii ni penalty ya 8. Dodoma Jiji wanakosa. La haula. Sema ni mpira wa faida. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa. Ishara ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kumalizika. Kana kule visiwani Zanzibar. Asante kwa kuendelea kusalia papo ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Daniel Amoah, kisiki cha mpingo. Lianga, pasi ya ndani, Nado, Idi Selemani, Nado! Hivi ndivyo mshambuliaji anapaswa kuwa. Idi Selemani Ali, Iddy Nado wanaendelea kusementi ushindi ambao wameupata. Ni bao la tatu. Safu ya ushambuliaji inapaswa kuwa hivi. Unatakiwa kuwa na jicho la kufunga, timing nzuri kweli kweli, na unatakiwa kuwa na uharaka zaidi ya mtu mzima anayeoga barazani. Kwenye kamba ule mpira unacheza. Idi Selemani Ali, Iddy Nado angefanya nini mlinda mlango? Jarab kweli kweli. Sopu weka ndani, Dube bado kicheza uzuri sana mlango, tandika ile tena, anacheza mlango. Hey. Hey. Ah, mauza uza. Angalia alivyochezwa ile mpira Prince Dube Mpumelelo. Ikachezwa tena, mlinda mlango akajiweka rehani tena, akaweka mchezoni. Edward Charles Manyama anamimina mtungi ndani, anauzima tena Daniel Johannes Mgore Kalagundi. Unaweza ukasikia hii ni pasi matata imetiwa ndani leo. Utamu umekolea bwana. Justine Omari Bilali anajining'iniza mwenyewe. No. Daniel Johannes Mgore kwenye harakati za kuendelea kuweka mchezoni. Angalia pasi ya mashaka ile. Justine Omari Bilali we. Tambia nini watu? Mali ile. La haula. La. Mtihani mzito kweli kweli. Unaweza ukamuuliza unaitwa nani, ikawa mashaka kukujibu pale. Hata jina lake hakumbuki. Haya, kibanda kinaungua. Toba, tandika ile!
Namna gani umekwenda nje? Mama yangu. Eh bana, nyumba iliuzwa hapa, likapigwa kombora la masafa marefu. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza na baadhi ya viongozi kwa upande wa Azam wanaonekana. Namuona Tungali miongoni mwa maofisa wa masoko kwa upande wa Azam akifuatilia, lakini na wageni mbalimbali pia. Hata match commissioner yuko hapa akifuatilia. Tu ni Rahim Sheikh Abdullah, Daniel Johannes Mgore, vipi, unaweza kuendelea au la? Rahim Sheikh Abdullah anayevaa jezi nambari 43 amesimama, lakini mabadiliko tena yanakwenda kufanyika kwa upande wa Dodoma. Kama nimemtazama vyema ni Collins Opare anayevaa jezi nambari 37 na Hassan Mwaterema anakwenda kuchukua nafasi ya Steven Sey. Yes. Edward Charles Manyama yuko ndani ya boli. Nyunyiza Majalo ndani. Oh, imegani Dube. A man on the space. The ball on the space. The ball out of the net. Off target. Lianga. Pasi ya ndani Dube. Prince Dube! Anawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji mwenye bahati. Tena bahati ya mtende kuota jangwani. Control chumba na sebule. Zidane Ali Sereri. Marhaba. Hizi ndio sifa za beki. Angalia Sopo alichokifanya, aling'oa stand ile, aligusa kidogo tu. Fair play. Abdul Hamis Suleiman Sopu. Madhambi. Hii ni kadi ya njano ambayo anapewa Sopu, ithibati hiyo. Mlinda mlango anasemaje? Wekwa ndani tena ule mpira. Idrisu pangua ule mpira. Collins Opare. Zamani biashara imetupwa tena utamu. Nini anakwenda kufanya? Ananyunyiza wabatizo ule mpira na unakutata mno. Nado pasi ya kutembea. Ala. Hey. Pasi moja ndani kule, namna gani bado cheza nzuri sana mlinda mlango. Pambana tena Kibacha anakibuta David. Mechanjo mali utamu sana Collins Opare. Collins nakataa bado. Collins na mali. Batizo ule mpira kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda. Na Daniel Amoah anaiacha mali bado iko ndani ya dimba na sasa ameutoa. Makoni mali mwana Kibuta David. Pigwa pasi ya pembeni huku. Bubakar Mfaume Ngalema. Iza mpira Majalo ndani kule akapunguza mpira namna gani bado. Kwenda nje ule mpira. Alijitoa mlinda mlango kwenda kucheza ule mpira. Haya ni makosa. Mlinda mlango unapotoka upate ithibati na uhakika unavyokwenda na ukaukosa mpira. Haitakiwi hivyo. Makocha wa magolikipa huku Hassan Moterema weka ndani kule, Collins anajichanganya mwenyewe, Zidane anapotea naye bado mwana Kibuta, lakini wa kwanza ni Abdullah. Pandisha mpira mrefu mbele huku sasa. Madhambi yale, hakuna namna nyingine ambayo anaweza kusema zaidi ya kusema kwamba yale ni madhambi. Mpira wa adhabu na kadi ya njano inakwenda kutolewa kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda. Mlinzi wa kushoto alitanguliza mkono kabla ya kwenda kucheza mpira na kichwa. Madhambi yale Kiba amemwita. Ametoa kadi nyekundu. Anatoa kadi nyekundu Lusajo Elukaga Mwaikenda. Mwamuzi msaidizi alikwenda kumkumbusha kwa kadi mbili za njano. Hii ni kadi ya njano ya kwanza aliifanya akimfanyia madhambi Emmanuel Joseph Martin. Yes. Mwamuzi anakwenda kuonyesha kadi ya njano Lusajo Elukaga Mwaikenda. Na hii ni kadi ya njano ya pili. Asante mzee wa Uyowa.
Jackson Lupanda, Lupanda HD fanya kazi nzuri sana. Hey, atie bao la tano. Kipre Junior alikokota mpira katikati ya walinzi akatumbukiza mpira chini chini ule, akajichanganya wenyewe. Idris alikuwa ni mpira wa kutapa. Alidive mlinda mlango akacheza ule mpira. Boxing Makame Malima alitengeneza jaribio near post. Yuko ndani nakataa tena. Israel Sospita Bajana. Habib Hassan Mwaterema ajichanganya mwenyewe, penyeza Zidane Ali Sereri. Zidane pasi ya mwendo, piga cross ndani kule, namna gani bado kamata uzuri kweli kweli, mlinda mlango kwenda kazima jaribio na kuwakatisha tamaa kabisa kabisa. Angalia mtungi huo. Collins Opare anataka kucheza kwa kumhadaa mwamuzi Abubakari Mfaume Ngalema, ithibati ya kwamba alipata kadi ya njano. Kidedea cha Azam, Die Hard fans wakiendelea kuwa ni kiza ni kiza kama asemavyo Bwana Hassan. Dakika 90 zimemalizika. Mechi nzuri sana, mechi ya Azam Sports Federation. Mashuti kona zilikuwa ni 5 dhidi ya kona 5, madhambi mara 18 dhidi ya 16. Hawajaotea hata mara moja Azam, wakiotea mara moja Dodoma, na kadi tatu za njano dhidi ya kadi tatu za njano, kadi nyekundu moja ikienda kwa upande wa Azam. Lusajo Elkaga Mwaikenda. Full time Azam 4 Dodoma Jiji 1. Asante.